Story ambayo inaendelea kumake headline na kugonga vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na kile ambacho star wa muziki Diamond Platnumz amekuwa akikiongea na amekuwa akikiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Star wa muziki Diamond Platnumz leo amedhihirisha na kuweka wazi kwamba yeye pamoja na kampuni ya Ziiki Media ambayo inahusika kusambaza kazi za wasanii mbalimbali hapa Tanzania au kwa hapa barani Afrika au Afrika Mashariki kwamba wana mgogoro na kuna kitu ambacho kinachoweza kuendelea baina yao wawili. Star muziki Diamond Platnumz ameweza kuandika jumbe mbalimbali ambazo moja wapo ya sababu kubwa kuweza kuandika jumbe hizo ni kwamba anadai kwamba yeye pamoja na Lavalava walitakiwa kuweza kuachia ngoma yao leo mpya ambayo inaenda kwa jina la Kibango, ambapo siku ya juzi katika tamasha ambalo la kule Pangani ambalo lilikuwa likifanyika mkoani Tanga waliweza kupiga teaser ya nyimbo hiyo na waliweza kucheza na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Sasa situation ile Diamond Platnumz alikuwa ameweza kuarrange tarehe na siku ya kuweza kuachia ngoma kama ilivyo desturi kwa wasanii wote, huwa wakipropose siku zao na tarehe za kuweza kuachia ngoma zao ambazo wanataka ziwe zinafanya vizuri. Sasa Diamond Platnumz amedai kwamba baada ya kuarrange tarehe na kuweka muda wa kuachia siku ya wa kuachia ngoma hiyo, Ziki wameweza kukataa na kuwataka kwamba watatoa nyimbo hiyo mwezi ujao na tarehe ambayo watakuwa wameweza kupanga wao. Kitendo hicho Diamond Platnumz hakijampendeza na ameweza kuandika jumbe hizi hapa. Nitapita kuweza kusomea kile ambacho alichoweza kukiandika na kingine nitaweza kuachia hapo kwenye display itaweza kujidisplay na kuweza kusikia ambacho Diamond Platnumz ameweza kuongea.
Kidunda tunaimba wote, tunaruka wote, hata kama tulijui. Yaani mnachofanya mnaitikia. Nikisema ipati na masela bwana, mnasema ina masela bwana, ipati na masela bwana. Sema ipati na wauni bwana, ipati na wademu bwana, ipati ina vitu bwana, ipati na wanangu bwana, oya ipati na mitungi bwana. Woi, nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye, nyepesi pombe changanyie bapa, nasikia nye, nasikia nini? Unasikia nini? Nasikia nye, basi
Ipati na mademu
unasemaje? Ipati na mademu Sema ipati na mademu bwana.
chumba sana.
Oya ipati na Twende tu.
madanga bwana.
Unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Nasikia nye. Unasikia nini? Unasikia nini? Nyepesi pombe changanyie bapa.
Diamond Platnumz amesikika na kudai kwamba ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wangu wa Lavalava ambao unaenda kwa jina la Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Ukiendelea kusweep mbele na kuja ujumbe ambao unasomeka na kusema kwamba toka tuwakatalie Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi, leo kampuni ya Wasafi na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yaani distributors. Maana yake Ziki wanahusika sana sana kusambaza kazi za wasanii mbalimbali, ndio maana kwa jina lingine au kwa lugha ya kigeni wanasema distributors ambao ni wasambazaji. Akaendelea kusema Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa. Ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Anadai kwamba Ziki wamekuwa wakijaribu kwa namna tofauti tofauti kutaka kuweza kuua vipaji vya wasanii wa Wasafi, na kwa sababu ni kudra za Mwenyezi Mungu na mashabiki wanaweza kupenda kazi zao, wameshindwa kufanya hilo na imekuwa ngumu kwao kuweza kutekeleza hilo au kuweza kutimia ambalo wanataka kuweza kulifanya. So imeweza kuonyesha kwamba ni namna gani Ziiki Media wanatamani kuweza kuididimiza Wasafi, na sijui ni kwa nini wana nia hii au kuna tofauti gani, lakini Diamond Platnumz ameandika kwa machungu kupitia ukurasa wake wa Insta story, ambapo ukiendelea kusweep pale mbele ujumbe unaendelea kusomeka na kudai kwamba Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lavalava Kibango, hashtag Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kauli hii Imefanya tuone kuwa mashabiki wetu, mshiriki wetu huyu wa kibiashara ana chuki zaidi na imekuwa kubwa sana, na hiyo inahatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetudharimu kuanza kulishughulikia rasmi jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa. So Diamond Platnumz amedai kwamba swala hilo walikuwa wakiweza kulichukulia kama marafiki tu, yani walikuwa wakiliongelea kikawaida as a friends, as a family, lakini sasa wameamua kuona kwamba jambo hili walichukulie hatua zaidi. Lakini haikuishia hapo. Diamond Platnumz ameendelea kuandika jumbe mbalimbali na kudai kwamba Wasafi ina wakumbusha Ziki kuwa Wasafi ni lebo na ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii. Inafahamu taratibu sahihi za utoaji wa wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya. Na ndiyo maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi makubwa licha ya vipingamizi vingi iliyokuwa ikiwekwa na Ziki kwenye utoaji wa nyimbo zake. So Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwamba Wasafi wenyewe kama Wasafi wanajua namna gani namna hizi kampuni zinazosimamia kazi zao zinavyofanya kazi, na wakaamua kuweza kuwakumbusha kwamba kutokana na swala hili na kufikia huku walipoweza kufikia kutokuelewana na kutishiana, Diamond Platnumz amedai kwamba watahakikisha wanafuata zile sheria na wanahakikisha jambo lao linataka kuweza kwenda kama inavyopaswa. Lakini Diamond Platnumz hakuishia hapo, ameendelea kuandika jumbe kadha wa kadha. Akaendelea na kudai kwamba Ziki lebo hii ya Wasafi haifukiliwi, haikufikia hapa kwa sababu tu ya uwezo wa msanii bali kwa sababu ya Mungu. Akaendelea na kusema kwamba upendo na support kubwa tunayopewa na watu, na leo tunawaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa chini hii sio na kujifunza kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea. Hii anamaanisha kwamba Wasafi imeweza kudhihirisha na kupeleka tafsiri katika mataifa mbalimbali kugundua kwamba wao ni wasanii ambao wanatokea nchini Tanzania lakini wana uwezo mkubwa. So kupitia muziki ambao wanaweza kuufanya na kupitia lebo ambayo inaweza kuwasimamia Wasafi imeweza kudhihirisha na kuonyesha hii ni kweli, na tunaweza kuona wasanii mbalimbali ambao wameweza kutoka pale Wasafi wana makubwa ambao wameweza kuyafanya kama Rayvanny, Harmonize, Zuchu, Lavalava. Tunaona ni wasanii ambao wanafanya makubwa. Hata ukimwangalia upcoming ambaye anaweza kuja sasa hivi D-Voice, naye anazidi kufanya makubwa. So Diamond Platnumz anaendelea kuwakumbusha Ziki na kuambia kwamba Wasafi ni lebo ambayo haikuweza kusimama tu yenyewe, lakini pia Mungu ameweza kuweka mkono. Diamond Platnumz hakuishia hapo, akasema tutapandisha wimbo kwenye platform zote kisha ushusheni huo wimbo, halafu sisi tutawaonyesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watakavyofanya. Akadai kwamba akadai kwamba na kusema kisa, akasema watu wana nguvu kiasi gani watavyoufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platform yoyote. Tazameni mitandaoni, vyombo vya habari, clubs na halfa mbalimbali, na tutawaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Diamond Platnumz amewahakikishia na kuambia kwamba Ziki endapo atajaribu kushusha ngoma hiyo na wenyewe wameshaipandisha, wataweza kuona jeuri ya mashabiki na wataweza kuona namna gani muziki huu utakavyoweza kupokelewa. So kama kuna ushindani ambao unataka kuweza kuonekana, tunajua Diamond Platnumz waga hanaga kazi ndogo, amekuwa akiweza kufungiwa nyimbo mbalimbali, lakini amekuwa zikiachiwa tu hata zinapoenda kufungiwa nyimbo zinaendelea bado kufanya vizuri, zinaendelea kuhit. So kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz anaonyesha ukubwa wake, na ni kweli hichi ambacho kinaweza kufanyika sio kitu kizuri kwa sisi ambao tunaweza kufuatilia muziki mzuri na tunapenda muziki mzuri, na mashabiki wa Diamond Platnumz wanaelewa ni kitu kipi ambacho anachoweza kukipitia star wao. Lakini pia jumbe ya mwisho ambayo Diamond Platnumz ameweza kuandika, amesema msijali mashabiki zetu, kibango ya Lavalava na Diamond Platnumz tunaitoa leo, na wakiitoa kwa platforms, wakiitoa kwa platform tutawasambazia hata WhatsApp. Ombi langu ni support kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma sio propaganda, waachie ngoma zitoke. So Diamond Platnumz ameweza kumaliza kwa namna hiyo, akasema kwamba mashabiki wanaonyesha kwamba wanataka ngoma, hawataki propaganda. So Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz unafuatilia muziki mzuri, tuambie, tuonyesha comment yako, tuambie una lipi la kusema juu ya hili ambalo Diamond Platnumz anaweza kuliface, juu ya hili Wasafi wanaweza kuliface, juu ya hili wasanii wa Wasafi wanaweza kuliface. Utakuwa umeteza kutisha kinoma na sisi tuna sign out tukisema bye bye. Yep.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.